Hey, mambo, karibu tena kwenye YouTube channel yangu, na leo nataka niwaonyeshe nywele ambayo kwa huku Sweden ukisuka ukichange hiyo hela inaweza ikafika kwenye kiasi cha 125,000 mpaka 180,000. Inategemea na saloni ulioenda na inategemea na msusi ulioenda, sio saloni. Mimi siendi saloni kwa sababu sina hela ya kwenda saloni. Saloni ni bei kubwa, inategemea tu na msusi ulioenda. Kwa wasusi wanategemea wana bei tofauti tofauti. Kuna msusi ambao unaweza ukaenda akakuchaji shilingi 125,000, mwingine anaweza akakuchaji 100,000, inategemea na huyo mtu alivyo na nini. Mwingine labda 180,000. Kwa mfano mimi nilivyokuwa niko ule mji nilotoka, nilikuwa na msusi wangu alikuwa na yani kwa nikisuka wakati mwingine kwa naweza kusuka hata nywele ya shilingi 80,000 kama haina complication nyingi. Lakini huku niliko sasa Stockholm ni pagumu. Kwa hiyo sasa ndo hii nywele mnayoiona hapa, mabutu. Tunaita mabutu hii. Tungekuwa Tanzania tungeweza kusuka hata kwa shilingi 10,000 labda hivyo, lakini kwa huku sasa ndo hiyo hela na inategemea. Kwa sasa hii nywele kwa huku inaweza ikawa kwenye krona 500, krona 600, krona 700, 800, inategemea tu na msusi ulioenda. Ukienda kwenye masaluni ndio zinaweza zikawa zaidi ya krona 1,000 huko, ambao ndio inaweza ikawa 200,000 labda na 20, 250,000 na kuendelea. Na unaweza ukafika hadi 800,000 huko, inategemea tu na saluni ulioenda. Kwa ndo hii nywele tunaita mabutu. Na kawaida unavyoenda unakuwa unaenda na rasta zako, na unavyoenda na rasta zako kwa sababu rasta huko ni bei kali. Kwa mfano kama mimi hizi rasta nililetewa na wifi yangu, alikuja kikazi huko Sweden, akawa ameniletea na ndo nimeweza kuzisukia leo. Na wakati alikuja huko alikuwa anakuja tu, alikuwa haji kukaa sana. Kwa hiyo yani nafikiri mizigo mingi ilikuwa ni ya kwangu, kwa sababu yani vitu huko, vitu vingine huko ni bei. So kwa mfano kama rasta kama hizi inategemea na unapoenda kuchukulia pia. Kwa ukienda kuchukua labda kwa mtu ambaye hana duka, watu tu kama sisi, kwa mfano kama mimi naweza nikaagiza rasta afu nikaa nauza, unaweza ukapata kwa krona labda 45, inategemea na huyo mtu anavyouza. Lakini ukienda kwenye maduka ambao ni maduka ya Kiafrika unaweza ukapata kwa krona 60, krona 70, inategemea. Hiyo hela krona hii uchukue unazidisha na unaangalia tu change. Kama ni Google na wapi unaangalia change kwa nchini kwako. Kwa mfano kama hiyo krona 500, krona 600 kwa hela ya Kikenya inaweza ikawa krona labda 6,000, I mean inaweza ikawa shilingi K shillings 6,000 nafikiri au 5,000 nafikiri, kwa sababu hela ya Kenya iko ukilinganisha na hela ya Kiswidi nani ndio hizo zinakuwa namna hiyo. Kwa hiyo ndio hivi. Kwa unaenda na rasta zako na mnaelewana, unaweza ukamfuata, unaweza kukufuata, inategemea tu na msusi wako. Sasa ndo kama mnavyoona nywele hii, lakini pia mimi naweza kuambia tu watu jamani, wasinyoe wakiwa wanakuja Ulaya, kwa maana kwamba unaweza ukatishiwa kuhusiana na bei. Mimi nilinyoa, niliambiwa kusuka ni bei sana, na nilipofika huko nikaanza kujuta, kwa maana kwamba kutunza nywele ambayo umeisuka nafikiri ni rahisi, sijui I mean umesuka ikawa ndefu ni rahisi kuliko kutunza nywele ikiwa fupi kwa Ulaya, kwa maana kwamba nywele ikiwa fupi, kama mimi sasa hivi nahangaika. Yaani hapa kwa watu wanaonifahamu wameshaniona nimenyoa nikasuka, nimenyoa nikasuka nini na hivyo ninahangaika. Kwa maana kwamba kutunza nywele fupi ni kazi, lakini ukiwa umesharefusha nywele inakuwa ni rahisi. Wakati mwingine unaweza ukasuka mabutu tu na mtu anaweza akakuona yani umestan kwenye yani umependeza yani kwenye hayo mabutu, na akaona ni nywele ambayo ni classic kwa sababu ya huko hamna mtu anayejali. Kwa hiyo naweza niwashauri watu wasinyoe na usitishike na bei. Ukifika huku unaweza utamanage tu. Utamanage kwa maana ya kwamba tunasuka sana kipindi cha summer kama kipindi hichi, kwa sababu baridi limeisha nje. Ndio yani sasa hivi tuko kama tuko na sisi huko Afrika pana joto na nini na nini. Kipindi cha winter unaweza tunasuka still, lakini kuna nywele ambayo unaweza ukasuka nywele ukakaa nao muda mrefu unaosha, na kwa sababu unavaa makofia nywele haina nini, kwa sababu ya ile baridi utakuwa una fanyaje, tunasemaje, unaruka wapi sasa? Yani hauna sehemu ambayo utakuwa unataka kuna nini, utakuwa unaosha nywele yako. Wakati mwingine unaweza kuwa unasuka tu mabutu kwa sababu utavaa makofia, utavaa vitu gani hivyo. Kwa hiyo nafikiri nashauri watu wasinyoe.
Watakuja kujutia. Utamanage tu, kwa sababu kama ni kusuka kipindi hicho cha summer, kwa maana yake unaweza ukasuka labda kwa kipindi cha summer mara nne, ambapo mara nne hiyo labda ukipata msusi wako wa 600 600 au 700 700 ni sawa labda na haizidi ngapi? Haizidi labda 3,000 au 4,000. Sasa 4,000 hiyo ni mara nne na ni kuanzia mwezi wa labda tuseme mwezi wa tano mpaka mwezi wa nane. Kwa unajikuta sasa ni hela ambayo kama labda unafanya fanya vikazi au na nini unaweza ukaimanage. Lakini pia umeona hiyo. Lakini pia kitu kingine naweza kuwashauri, kama kuna mtu unakuja huku na ulikuwa unajua jua kusuka kidogo, hakikisha una improve skills yako ya kusuka, kwa maana inaweza kukupa deal. Kwa maana watu huku tuna kusuka na uwe flexible, labda unaweza kuwafuata watu, usiwe mvivu wa kutowafuata, utapata hela sana. Kwa hiyo ni mtu nafikiri kama mtu umeshaanza kuna nijitahidi tu kujiongezea ongezea ka skills kako ili ukifika huku uanze kukusema. Imagine kama hiyo unaweza kupata labda mtu 600 500, hata kama ni 500 500 ukasuka labda watu watatu au wanne kwa weekend hiyo, au kwa weekend tu ukasuka labda hata watu sita. Na hapo tunaongelea tu ni pale ambapo umepata sasa. Tusikie tu watu watatu. Watu watatu ni krona 1500. Krona 1500 ni hela nyingi sana. Ni hela nyingi kwa maana kwamba ni hiyo weekend tu na weekend nyingine, na hiyo ni nje ya mshahara wako labda kama unafanya kazi. Kwa jamani, hivyo ndio hivyo mabutu. Na nafikiri kuna nywele nyingine pia nilisuka, lakini nafikiri bei ni inakuwa ile ile hivi. Na anasuka vizuri, msusi wangu nampenda sana kwa kweli, anajitahidi. Anafanya vizuri na haumizi na yuko flexible, anaweza kukufuata na vitu vingine kama hivyo. Kwa ndo hivyo, endeleeni kusubscribe, muendelee kulike, lakini pia tuanze kufikia watu wengi. Kama hii hapa ikimfikia mtu ambaye anakuja Ulaya au anakuja Sweden na ana uwezo wa kusuka, anaweza akaendeleza ka skills kake ka kuweza kusuka. Kuja kufika huku, kwa sababu huku hata ukiwa unaweza kusuka tu nywele za ovyo ovyo ovyo, unajikuta unapata watu na wanaziona tu ni sawa. Kwa sababu wewe utakuwa unasuka zile ambazo yani haujajua vizuri, alafu ukawa unasuka, utakuwa unasuka bei ya chini. Kwa watu watakuwa wanakuja kwa sababu ya bei ya chini, lakini kumbuka huku yani hata ile nywele ambayo ni ya, yani sisi ambao ni Waafrika ndio tuna uwezo wa kugundua kwamba hii nywele hii ilikosewa sehemu gani, lakini kwa watu wengine unakuta tu kwa mfano kama hii mtu anakushangaa, "Hey, napenda nywele zenu hizi jamani." Yani hivyo unakuta mtu anadata na nywele zetu tunavyosuka, hata kama umesuka mabutu. Kuna watu nafikiri wanasuka mabutu kila leo, lakini pia kuna siku moja nilisuka vimabutu vifidodido tunaviita kwa Tanzania, vile mabutu vya watoto, nilijisuka mwenyewe. Nimefika kazini, kila mtu, "Jamani, nywele yako sijui kitu gani gani." Yani ilikuwa ni Mungu wangu. Sasa kwa ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo jamani, tuendelee kufanya hivyo. Tuendelee kuwatumia watu. Asanteni, nawapenda.